Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji, hujambo na karibu katika kipindi cha Mizani ya Haki. Na hii leo itakuwa tunajadili haki ya mtoto. Itakuwa tunajua mtoto ni nani, haki zake ni zipi, na jamii inapaswa ifanye nini ili kuzingatia tu kwamba haki za mtoto huyu zinaweza kuhifadhiwa. Na moja kwa moja tutakuwa tunajiunga na mgeni wetu siku ya leo ambaye kama kawaida ni kadhi wetu mkuu Sheikh Abdul Halim Hussein Athman, ambaye atakuwa anatueleza mengi tu. Sheikh, karibu sana kwenye kipindi chetu.
Asante, shukran.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, bila shaka mambo ya watoto tunaona kwamba dini imeangazia swala hili kwa upana. Na tukianza tu kwenye mada yetu, mtoto ni nani?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, thana lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Mtoto ni kiumbe binadamu kuanzia wakati akizaliwa hadi muda ama umri wa kupambanua, inaitwa sinu tamyiz. Kwa hivyo huyo ndio mtoto kwa ufahamu wa maulama wa Kiislamu.
Na je, hapa mimi nilipo pia ni mtoto kwa mamangu na kwa wazazi wangu. Je, katika dini inanitambua hivyo na kuna majukumu yoyote ambayo mzazi wangu bado anayo kwangu?
Na kila mtu ni mtoto kwa wazazi wake, lakini tumesema mpaka umri wa upambanufu, kuweza kupambanua. Na hii ni kulingana na fiki ya Kiislamu, lakini na sisi pia tuko Kenya, mtoto amekuwa atafsiriwa katika katiba na katika Children's Act kama binadamu ambaye yuko chini ya miaka 18. Kwa hivyo huyo atakuwa ndio mtoto na ndio ambaye atakuwa analindwa kisheria na masheria zetu na katiba na vile vile sheria nyingine. Kwa hivyo huyo ndio mtoto analindwa na ana haki maalum kwa sababu anahesabiwa kama kiumbe ambaye anahitaji usaidizi, anahitaji kulindwa, na ndio sheria ikamtengea sheria zake, na hizo haki labda tutazungumzia tukiendelea.
Tukianzia hapo kwenye haki na majukumu, jukumu la mzazi kwa mtoto ni lipi?
No, mtoto ana haki nyingi hata katika sheria zetu za Kiislamu. Ya mwanzo tu haki ya kuwa na wazazi wawili, haki ya kuwa na baba na mama wa kisheria, hiyo ni katika haki. Kwa hivyo unakuta katika Uislamu mtoto anaangaliwa hata kabla hajapatikana, tunalinda haki zake kwamba asipatikane kwa njia ya sheria, nje ya sheria, lazima apatikane katika ndoa ya halali ili asije akatukanwa, watu wakawa wanamnyoshea vidole, yule mwanaharamu yule hivi hivi. Ile heshima yake inaanza hata kabla hajapatikana. Na ndio baadhi ya salaf walipokuwa wakubwa wanaambia watoto wao, mimi nimewafanyeni ihsan nyinyi hata kabla hamjazaliwa. Wanasema vipi? Kwa sababu mimi niliwachagulieni mama mzuri. Yani kule katika kuchagua mama ambaye katika kuoa unafikiria watoto, nazo utafanya ndoa ya kisasa, tena unawachagulia mama mzuri ambaye atakuwa ni mwenye kuwalinda masamiki kabisa. Alafu akisha tu kutunga mimba kwa mama, malezi yameanza pale, yanaanza sasa katika haki ya kumwangalia yule mama, kwamba hasa kama kwa mfano mama ni mjamzito, basi kuweza kuangalia kwa mama anapata huduma za kisasa kwa yule mtoto akue katika njia mzuri, kwa chakula, kwa kisaikolojia, nafsi, awe katika njia nzuri, aende prenatal na postnatal clinics, lakini pia kinafsi. Ndio na zamani wazazi wa Kiislamu kuanzia mtoto anazungumza naye bado yuko tumboni kwa kusoma Qur'an. Ile Qur'an inamfikia na inamwathiri mtoto. Kwa hivyo malezi tayari yameshaanza kabla hata hajazaliwa. Akizaliwa tena ni lazima yote ya kifizikia, yani kuangalia mahali pake pa kulala, chakula chake na kadhalika, lakini vile vile tarbia, kuhakikisha atakuwa atapata malezi mema, akhlaq, zile tarbia, yale malezi ambayo ataambiwa na atayapata, kwenda shule na hatimaye mpaka afikie mahali ataweza kujitegemea, kabisa. Lakini kabla hapo kuna na kuchaguliwa jina. Moja katika jina, katika haki za kimsingi za mtoto, amezaliwa achaguliwe jina zuri, asiitwe Mashaka, jina la matusi na kadhalika, mchagulie jina zuri. Siku nyingine mzazi mwingine alikuja kwa Saidina Umar ana mashtaka, sema kijana wangu ananisumbua sana, haniheshimu na kadhalika. Saidina Umar katika kesi lazima utamuitia na yule mwingine. Akaitwa mtoto akasema, kwani watoto ya Saidina Umar hawana haki kwa wazazi wao? Akasema na watoto pia wana haki zao. Akasema ni zipi? Akamwambia an yuhsina ismaha wa yuallimha wa yurabbiha, yani aweze kumpa jina zuri alafu amfundishe kumjua Mwenyezi Mungu na kadhalika. Akasema huyu mimi ameniita jina, hajaniita jina zuri. Jina lake alimuita kwa kuna mdudu anabiringisha choo, ndio alimpatia jina lake, yani jina la kutisha. Alafu hajanifundisha min alqur'ani walau harfan, yani ameniacha hivi hivi, hajanifundisha Qur'ani chochote. Kwa hiyo Saidina Umar akamwambia makosa ni yako mwenyewe. Alipeleka kesi lakini akashindwa, yeye ndo alianza kumpoteza na kumkosea mtoto hata kabla hajakuwa kubwa. Kwa hivyo ukitaka mtoto aje apate yale malezi, lazima na wewe uanze vizuri. Usianze kuishi katika come we stay alafu anapatikana mtoto. Ukitaka umamue, nataka mwanzo uanze kuchagua vizuri, ugonge mlango, uoe kisheria, tena mke ambaye unafikiria yule mtoto tu, uangalie tu urefu na ufupi na urefu wa nywele na weupe, lakini unaangalia tarbia za yule mama na akhlaq zake, alafu mtoto anapatiwa masomo ya kuweza kuangaliwa atakomsaidia dini, lakini vile vile atakomsaidia katika huu ulimwengu kuwa mshiriki mwananchi ambaye ataweza. Kwa mwanamke hiyo inaendelea mpaka kuolewa. Kwa mwanamume akishakuwa na nguvu zake, sio tu kumalizia form 4 ama hata university, hapo sasa atakuwa yuko huru. Umempatia basic education alafu na technical education ambayo itamwezesha kujitegemea. Wengine akisha kumaliza form 4 mtoto anamwachilia, amepita vizuri lakini amwangalii, anasema kazi yangu imeisha. Msichana pengine hajaolewa, amemaliza form 4, pengine hata amemaliza college, hajapata kazi, wanataka kumwachilia, sema mimi si jukumu langu tena, wewe ushakuwa mtu mzima. Ashakuwa above 18, lakini bado yale majukumu yanaendelea mpaka atakapoweza kuweza kujitegemea, kumpatia at least umempatia ule uwezo wa kujitegemea. Sasa hapa akiinua miguu unaweza ukamwachilia.
Na matatizo yatatokea wapi iwapo mzazi hatatekeleza haya majukumu yake kwa mtoto ambazo ni haki zake?
Matatizo yatatokea, yanatokea ni kwamba watu wasipochukua majukumu yao, tutatokea na jamii ambayo haina uwezo wa kujitegemea. Ushaona? Unaona kazi yako ni kuwaleta tu katika ulimwengu wale watoto, lakini kazi yako kubwa zaidi ni katika kuwalea wale watoto. Kama wanavyosema Waswahili, kazi sio kuzaa, kazi ni kulea. Sasa hawa vijana mwanzo waweze kuishi hata pamoja na wazazi wao kwa mapenzi, katika mazingira ya mapenzi. Wakikosa mapenzi katika nyumba, ndio tumekuja kupata ile tatizo la radicalization. Watoto wengi wale ambao kwa uchunguzi umejulikana kwamba ni watoto ambao wameishi katika nyumba zilizovunjika, single mothers. Sasa watoto wa kiume wanakaa na mama peke yake, baba hayupo. Kwa hivyo wanakuwa na msongo wa kiakili na kifikra, alafu wanachukuliwa mwanzo wakuwa na chuki na jamii na wazazi na wanaume kwa jumla, alafu inapelekea mambo ambayo si ya kupendeza. Kuna kesi si moja wala si mbili zimeanza kutokea, watoto wa Kiislamu wameanza kujiua, watoto wa Kiislamu wameanza kuua wazazi wao, wanamchinja kabisa. Unaona haya ametokea wapi? Unaanza kujiuliza, lakini ni kuanza kukosea kuanzia kuwalea vizuri. Mbali na hapo, na watoto wameenda kabisa, wameenda katika nchi wanajiunga na watoto wa Kiislamu, wasichana. Sasa wengine tumeona kesi nyingine, wametoka hapa wameenda Sudan, yani bila ruhusa babake, msichana ametoka kule anaenda kuolewa na kuishi, asema anaolewa na mwanamume wa jihad na kadhalika. Wasichana wetu hata hawezi kutasawar yale mambo ambayo yanafikia kwa sababu ya kuweza kukosa maadili. Mtoto wa kike kama hawezi kutoka bila ridhaa ya wazazi wake. Hata kusafiri lazima aende na mahram, kwamba wakifanya vile anakuwa yuko katika makosa. Kwa hivyo hii tarbia imekosekana, ni kwa sababu kwa vile vile hatuwezi kusubiri mume na mke, kitu kidogo tunaachana na tunasahau kwamba wale watoto wakiishi hata ukapeana pesa ngapi, lakini kama wazazi wawili hawako pamoja ni hasara tu. Na ile hasara sio kwako wewe peke yako, inatufikia sote jamii. Mpaka sasa miaka zaidi ya 30 Somalia haijatulia, na huku kwetu sehemu za kwenda Lamu hakujatulia, na sehemu nyingi nyingine za Kenya. Na hiyo sote tunaona ni kama mambo yanajitokezea tu, lakini yote ni katika kwa sababu kwa kiwango kikubwa kabisa kinatokana na uzembe wetu katika kutoshughulikia watoto wetu vizuri.
Na dini inasemaje? Maanake mtoto hukosea katika kumwadhibu. Dini inasema mtoto anapaswa aadhibiwe vipi? Maanake kama mzazi kuna wakati mwingine utakuwa na hasira, labda utamwadhibu kupita kiasi, ama pia ukimwachilia itakuwa kidogo haendi vile ambavyo inavyotakikana. Vipi tunapaswa kuadhibu watoto wetu?
Walai, dini yetu ya Kiislamu ni dini imezungumza mambo mengi sana katika jinsi ya kulea watoto, na mfano mkubwa zaidi pengine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawaheshimu watoto, anawakuza kiakili, anawashirikisha mapema hata katika kufikiria, katika kushiriki katika hata vita na kuchukua majukumu mapema. Kina Ali ibn Abi Talib na Muadh bin Jabal walikuwa makadhi wakiwa vijana vijana tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na Ibn Umar na kina Ibn Abbas wote wakiwa watoto, akiwashirikisha katika majlisi yao, walikuwa hawafukuzwi. Alafu anamfundisha, anamwambia, ya bunayya samillah kul biyaminika kul bima yalika. Hata katika kula mwanzo sema bismillah. Anazungumza mwanzo anamwambia ya bunayya. Unaona hiyo reaction na ile jinsi anavyozungumza na mtoto, yani kuna ule ukaribu wa kisaikolojia, ewe mwanangu, kwa njia ya lutfu ya kabisa, alafu anamfundisha. Kwa hivyo yuko pale. Ibn Umar anasema siku nyingine alikuwa katika kikao, Mtume anawafundisha watu, anamwambia kuna mti kama wa peponi uko hivi na hivi na hivi, anataka watu wajibu. Ibn Umar akasema mimi kaniingia katika nafsi yangu huo mti ni mtende, lakini mimi nilikuwa mdogo na naogopa kusema. Alafu akaacha masababu, kila mtu akatoa rai yake, wakawa wanaogopa kusema. Mtume akasema huo mti ni mtende. Kwa hivyo alikuwa anajaribu kuwashirikisha vijana waweze kuchukua maamuzi na kuanza kushiriki katika kujieleza. Harun Rashid katika tarbia anatufundisha vile vile, aliandika maneno yake ambayo yanafaa kuandikwa kwa maneno kwa dhahabu. Alikaa na mwalimu wake. Hizi madrasa zilianza hasa kwa nidhamu ya kuleta tuta aje kumfundisha mtoto wako. Yaani maamir wakati huo wanachukua yule alim mkubwa kabisa, alafu anakuja nyumbani anafundisha. Alafu anamwambia hawa, mimi nimekupa muhjata qalbi, hawa watoto ndio moyo wangu hasa. Kwa hivyo akamuelezea kitu gani afanye katika wale watoto, akamwambia ukae nao basi usiwadekeze, uweze kuwafundisha, lakini kila muda uweze kuwafundishe adabu, wafundishe Qur'an, waeleze habari zilizopita, wajue historia na wawe na adabu hasa kwa watu wa Bani al-Abbas, wale maulama, yani watu wa kabila yao, watu kuheshimu wazee katika ile kabila, na usiwaachie ukapita muda wowote hawana chochote walichofaidika na wewe, na usiwapige. Yani watoto taakhudhuhu bil yani wachukulie kwa wepesi, waelekeze, lakini ikibidi kama hawasikizi ndio uweze kuwapiga. Yani kuwapiga watoto ni kitu cha mwisho kabisa, lakini ukiwashirikisha na kuwafundisha watoto wanaweza kuelewa bila ya kupigwa, wala isikuchukulie kwamba hawa ni watoto wa Amir al-Mu'minin, basi ukawa unakuwa kwenye kuwabeza na kutokuwashughulikia. Kwa hivyo hiyo ni katika tarbia, jinsi hasa ya kuwafundisha watoto umuhimu wake kuanzia wakiwa wadogo. Hakuna mtu muhimu baada ya wazazi kushinda mwalimu, kuwekea mwalimu. Wakati kule hakuna madrasa, Sasa kuna madaris, lakini kitu cha kwanza atakachofundishwa iwe ni kumjua Mungu wake na tabia njema, kujua na Qur'an na Sunna. Na hayo ndio malezi ambayo yatakuwa ni yenye kuwasaidia mtoto.
Na idara ya mahakama ya kadhi hapa nchini vipi inashughulikia masuala ya kuhakikisha kwamba hizi haki za watoto zinatekelezwa? Tujue kwamba ni idara ambayo inaweza, mahakama ambazo zinashughulika na masuala ya talaka, na talaka pale inapopita mahali mara nyingi huwa kuna watoto pia wanahusika. Je, kama idara ni vipi mnahusika kuhakikisha kwamba haki za wale watoto zinaweza kuhifadhiwa?
Naam, kesi ni nyingi za talaka, na kila talaka kunapokuwa na watoto na kunapokuwa na ombi la mama kuhusiana na wale watoto, lazima tufanye huo uamuzi wa watoto. Na uamuzi katika watoto zaidi inakuwa juu ya custody, nani ataka ile hadhana, nani ataka na mtoto, alafu na child maintenance, na nani atamwangalia yule mtoto na kwa kiasi gani. Inshallah. Sasa hilo kama tulivyosema wakati mwingine kwamba sheria ipo wazi kwamba mwenye kwa sunna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kesi zilizosikizwa mbele ya makhulafa rashidin kwamba mwenye nafasi ya kwanza anayestahiki kupewa mtoto ni mama, isipokuwa kukiwa na sababu nzito tena zenye ushahidi kwamba yeye mama hastahiki, na kwa maana mtoto akienda kwa mama atakuwa ni mwenye kuhudhurika. Huo ushahidi ni mzazi ambaye atahitaji kuleta. Tulizungumzia juu ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walishtakiana mbele yake, akasema anti ahaqu bihi ma lam tankihi. Hiyo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar radhiallahu anhu aliachana na mkewe Ummu Asim, akawa wanapigania mtoto vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kumwambia huyu mtu pamoja na kwamba yeye ni khalifa, lakini ama yeye ni katika masahaba wakubwa, lakini haki ni haki, akapatiwa mama yule mtoto. Katika kuna baadhi ya fahamu kulingana na constitution na katiba na hata sheria ya Kiislamu. Kuna katika Islamu kuna kitabu waliandika wataalamu wakubwa kabisa Egypt, ambao ili katika International Conference of Women Organizations ya Kiislamu kuchukua, kilikuwa kinaongozwa na Dr. Karadhawi, Yusuf Karadhawi, na wote madaktari wakubwa wataalamu wa Kiislamu wakaandika sheria za family law katika Uislamu kama ile bench book, lakini kubwa zaidi na inahusiana tu na sheria, na akaweka na dalili za Kiislamu. Wanasema kwamba the best interest of the child ndio is paramount. Kukiwa na dispute yoyote baina wazazi wawili, basi best interest ya yule mtoto ndio inapatiwa kipaumbele. Hatuangalii mzazi yoyote, tunaangalia kitu gani kitakuwa na manufaa zaidi kwa yule mtoto. Hiyo ni sawa kulingana na katiba inasema hivyo, Children's Act inasema hivyo, na hata hii sheria za Kiislamu zinasema hivyo kulingana na huo mkataba walioandika wataalam. Na vile vile kuna International Charter of the Children's, United Nations Charter on the Rights of the Child, vile vile zinasema hivyo. Kwa hivyo Uislamu unaenda sambamba na hizo sheria kwamba mama ndiye atastahiki kupata mtoto mwanzo, lakini vile vile tunaangalia the best interest of the child. Sasa hii ndio inakuja katika swala la hadhana. Wanasema mtoto mpaka ile muda wa tumesema mpaka tamyiz ndio mtoto akiwa kuanzia na mwezi mmoja ama siku moja mpaka miaka 7. Wengine wamesema miaka 7 hii ndio mtoto sasa anaweza kujitegemea, anaweza kwenda chooni mwenyewe akajinawisha. Kwa hivyo anaweza kujua lipi zuri lipi baya kwa maslahi yake. Wengine wamesema ni miaka 7, wengine wamesema ni miaka 9. Kwa hivyo tuchukulie kwa miaka 9, yani mpaka hapo anakuwa sasa ndio amemalizikia mtoto. Akifika hapo yeye mwenyewe anaweza kuchagua sina tamiz. Ndio ule wakati pia Wengine wamesema mpaka miaka 10, kwa maana ndio wakati anapigwa kima hajaenda kuswali. Anamwambia alimuhum bisalati bisab'in wadhribuhum alaiha bi'ashrin, yani watoto mwafundishe kwenda kuswali kuanzia miaka 7, msiwachape. Lakini wakifika miaka 10 hataki kwenda kuswali, mwanze kuwachapa. Ni katika njia ya kuwafundisha. Kwa hivyo akifika miaka 10 amefika wakati sasa anafaa kuchukua majukumu kwa kiasi fulani kabla hata hajaanza kubaleghe. Kubaleghe ni wakati mwingine sasa ashakuwa mtu mzima kabisa, akiwa amebaleghe, na umri wa kubaleghe Kiislamu ni tofauti, kuna alama zake. Lakini kuanzia sina tamyiz anaweza kufanya maamuzi huyu kijana, na kulingana na sheria zote pamoja na yetu ya Kiislamu anasema best interest ya mtoto atakuwa mwenye kupata. Sasa akisha kufikia umri ule, je, mwanamke ameachwa alafu ameolewa na mtoto amekuwa na miaka 10. Hadithi inasema mtoto, mama akisha kuolewa ile haki yake hana tena first priority tena, mala mtankihi hada hujaolewa. Lakini je, ni automatic kwamba huyu mtoto lazima aende kwa baba? Si automatic. Tutaangalia bado tunashukia katika what is the best interest ya yule mtoto. Unataka mtoto aende kwa baba, kweli huyu ameolewa na wewe si umeolewa, akienda kule kuna mazingira gani ambayo yatamsaidia yule mtoto, ataendelea na masomo yake, atakulia vizuri na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo ni ule ushahidi utakaotokea katika the best interest ndio ambao utaamua. Hatuwezi kuchukua tu mtoto kwa sababu mke ameolewa. Wengine wanawake wengine maskini wanazuia kuolewa kwa hofu ya kuwapoteza watoto wao, pengine wataenda kwa baba yake na anajua kule atalelewa na mama wa kambo, ataharibika ama atakuwa na hivyo. Kwa hivyo wanajizuia kabisa haki yao ya kuolewa tena kwa kuhofia kwamba watapoteza watoto. Tunasema kitu muhimu wazazi waweze kushirikiana kwa ajili tu ya maslahi ya watoto. Hiyo ndio sheria ambayo inatumika na itakuwa ni wenye kusaidia jamii.
Na Sheikh, labda itakuwa ni swali letu la mwisho katika kipindi hiki. Kuna masuala ambayo tunaona ulimwengu unabadilika, kwamba watoto wanaweza kupitia hata labda visa vya dhulma, ima ni dhulma za kijinsia, hata dhulma za kimawazo na masuala mengi mengine, mtoto anateswa. Je, kama idara ya mahakama ya kadhi, vipi mnalishughulikia hili? Na kuna watu wanasema kwamba mahakama ya kadhi labda haishughuliki na masuala ya watoto. Tufafanulie tu kuhusu swala hili.
Bismillahirrahmanirrahim. Tuseme masala ya watoto tunashughulikia yalikuwepo kitambo kabla kuja katiba hii ya 2010. Niseme tu kwamba kusema kweli, kuanzia kuundwa sheria ya watoto ya mahakama ya watoto, kumekuwa na baadhi mawakili wanaanzisha kusema kwamba hii mahakama ni ya kipekee, kwa hivyo nyinyi hamuna tena mamlaka, na baadhi ya majaji wa High Court wamekubaliana na hilo, na baadhi wengine wamekubaliana na sisi kwamba bado tuko nayo mamlaka, na ndivyo tunavyofanya. Nilibahatika kuweko katika mikutano na jaji mkuu, tunakaa kila kota katika Judiciary Leadership Team. Tukawa tunamuuliza jambo kama hilo, akasema fanyeni hata kama ni kwa njia ya arbitration, yeye anakubali, lakini hiyo ni nje ya kisheria. Katika mjadala kama wa viongozi wa mahakama wanakubali, hata jaji mkuu, kwamba tunaendelea kuwa na nafasi ya kuweza kuangalia mambo ya watoto kwa sababu nyingi, kwa sababu yanahusiana. Interpretation yetu tu ni kwamba it's an issue incidental to divorce, na ile Cap 11 anasema wazi wazi, alafu toka na hapo ni it's a part of the personal status issue ambayo inasikizwa katika mahakama nyingi zilizo za Commonwealth, bado wanaangalia mambo kama hayo katika tafsiri kama hiyo. Kwa hivyo ni jambo ambalo linaingilia na litafanya urahisi. Article 159 anasema sheria zitumiwe kwa njia ambayo itakuwa ni affordable na kusiwe na technicalities katika mambo kama haya. Na sasa unamwambia mwanamke ameachwa na ana watoto afungue kesi mbili, moja ya talaka alafu moja ya watoto. Huo ni wakati judicial utatumika, alafu na Na gharama zaidi zitakuwa zinenye kutumika. Kuna swali la ndoa za watoto za mapema, lakini ile muda sioni kama utaturuhusu kulizungumzia. Nikiwa mahakimu kadhi Isiolo, siku nyingine amekujia mtoto hivi amekimbia Marsabit, amekuja Isiolo, ukimwangalia tu utaona mtoto, kumbe alikuwa ameshaingizwa katika ndoa. Maofisa wa watoto wakafahamu, basi wakaanza kukimbia. Kwa hivyo kwetu tunawashauri wazazi pia katika mambo ya ndoa, hata katika ndoa waangalie maslahi ya mtoto. Kwa nini unamwozesha mapema katika siku kama hizi? Je, huyo ndio ataweza kuja kulea watoto watakaokuwa hao viongozi na watu wenye kujitegemea wakati yeye mwenyewe ni mtoto? Kwa hiyo mwanzo tuwapatie nyenzo watoto waweze kukua, kupata elimu na taaluma na ujuzi wa kuweza kujiangalia wao wenyewe na kuweza kuja kuangalia watoto ndio tuweze kuwezesha. Na utashangaa hasa hawa wasichana wengi wakipata elimu, wao ndio msingi bora wa jamii yetu. Kwa hivyo wao ndio kina mama wa mustakbal, ndio wanahitaji zaidi elimu hata kuliko wengine. Na Mama Aisha sisi tumefaidi kwake kwa sababu ya elimu yake. Sisi ni mama yetu na ni mwalimu wetu. Tunataka na wasichana wote waweze kuwa walimu na jamii za katika jamii zao katika huko mustakbal tunakwenda.
Naam, shukran sana Sheikh, na karibu tena katika kipindi. Na mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia masuala ya haki za watoto, bila shaka ni majukumu mengi kwa wazazi, lakini yale ya muhimu yameweza kutajwa, na tuzidi kuwakumbatia watoto wetu, tuzidi kuwapa elimu, manake hao ndio kina baba, kina mama na viongozi wa kesho inshallah. Hadi kufikia hapo ndio tunafika tamati ya kipindi chetu cha leo. Mimi ni Asha Bekidusa, maasalam.